Of God. God mbele siku zote.
Yes. Yeah.
Pale Facebook watupate at,
At IRATS FM 101.2.
pia pale Twitter,
Twitter utapata pia at IRATS FM
na pia unaweza kutumia ujumbe mfupi kwa nambari ya simu ya 011.
3310 ama tupigie simu kwa 07.
Utuelezee unasikiza reggae ukiwa na MC spannerJay na mwenzangu Felix ukiwa maeneo gani?
Yes, pia unataka utume request zako za ngoma ambazo tungeweza kuchezea hapa ndani ya studio siku hii ya leo.
Yeah. Kabisa kabisa.
Utuambie uko wapi, unatupata ukiwa na akina nani na unatakia akina nani reggae poa ndani ya Reggae Massive.
Yeah, Felix, unasikia vile Bob Marley anasema?
Bob Marley.
Anasema ati no woman no cry.
Yes, we.
Ni ukweli, atakuwa na mwanadada utaumia.
Yeah. Yeah.
Kwanza na hii uchumi,
By the hii uchumi ya Kenya, my friend, ukiwa na mwanadada kwa sasa, you will suffer.
uko na mwanadada kwa nyumba saa hizi.
You will suffer.
Hata upige hiyo shopping na upige kama umefurahi, unapiga na kauchungu fulani ndani yako.
Yeah, umegundua pia makeup zimepanda, bro.
Makeup zimepanda.
Zimepanda. Ukiangalia braid hizi nywele zenye zinasukwa zimepanda sana.
Zimepanda siku sana.
Na wanadada wanataka wang'are.
Wanataka wang'are.
Yeah, mwanadada ni yule mtu anataka aonekane ako poa sana kila kitu. Ahakikishe kwamba ameng'ara, ni mrembo, ndio sasa aonekane ati anatembea kwa watu.
Uje sasa unacheki hapo, unajua usipo maintain demu wako ama beshte zake, kuna machele zao wame maintain.
Yeah.
Sasa atakuja kwako huo pia na anataka pia wewe umpatie hizo pesa na pengine huna hiyo uwezo.
Yes. Unasikia tu kila siku anagombana tu with no reason ati I want to be like other girls, nataka pia kukua kama wale wasichana. My friend, siku hizi ni wallet bwana. Weka bidii, hakikisha kwamba wallet yako ni mzito, ndiposa uweze kujukumika kuweza kumweka mwanadada wako vizuri.
Kabisa.
Yeah. No. No.
Acha nikuulize sasa swali, kuna different ya kuna mademo ushago sijui tusikize watu wanaita vienyeji na kuna wale wa town.
Aha. Vienyeji. Yeah.
Wewe unataka kuoa bibi, utoa bibi upande gani? Utoa ule wa town ama ushago kulingana na wewe?
Ah, mi naendea wa kienyeji bwana, watao. Na hii uchumi ya saa hii, heri nichukue kienyeji.
Nikuulize, na mbona mademu wa town wanapenda party sana, wanapenda pesa? Yaani nini iko town ni inafanya mademu wako hivyo?
Unajua bwana spannerJay, kuna kwanga na issue ya peer pressure.
Pia pressure.
Ya huku town unakutana na watu tabaka mbalimbali. Kuna matajiri, kuna maskini na kuna watu wenye wako medium.
Kabisa.
Sasa huyu demu amekaa huku tao, wakati amekaa tao ameona wao watu wote, anaona watoto wa matajiri wanafanya hivi vitu, anaona watoto wa mediums nini level wanafanya hivi vitu. Lakini huyu mwenye uko ushago hakuna kitu unajua. Yaani mtoto amekaa tu hapa hajai learn new idea.
Yaani ana yenyewe.
Ana kabisa idea.
Alafu pia tena umediscover demo ushago ni hardworking.
Lakini huo yes. Yeah. Aha.
Pale shambani analima, anapanda mboga, anapanda nyanya na vitunguu.
Aha. Aha. Yeah.
Hata wakati wa vile uchumi na affect hivi.
Uh-huh.
Hapo kama ni mwanaume umeoa demo ushago, kitu unaweza kabisa tu pengine ni mafuta na sabuni, lakini kani nyanya amepanda, kani kitunguu amepanda, kani mboga amepanda.
Uh-huh. Eh. Yeah. Alafu mademo wa ushago hawaitishingi fare.
Hawaitishi fare.
Hawaitishingi pesa za makeup.
Hawataki gharama mob.
Hawananga gharama.
Hao bora waoge wang'are.
Bora ang'are alafu akuangushie mzigo jioni na yeye anatulia. But wa ha, we we we.
Lakini wale wa town bana wanataka tu wapeleke out, wapeleke restaurant.
Unajua hata huko ushago swimo mnaenda tu kwa river mnaswim na demu yako, mnaoga, mnarudi home.
Mnaenda hapo mnaogaoga.
Lakini wa huku tao wanataka apelekwe tourist, apelekwe spa, aende aswim kwa hiyo maji na kaa bluish ndio aonekane ya kwamba ana enjoy.
Yaani pesa na hii pesa unaspend na yeye huko, huyo atawi pesa ndio maybe ungefanyia maendeleo pale nyumbani.
Yeah, hiyo ndio pesa ungenunua ploti, ungenunua gari.
Ungenunua ploti ama hata ubaishe kuku, uzifuge, ubaishe kondoo, ubaishe hata kondoo.
Yeah, unajua maboi wengi hao maboi wengi wa town ni matajiri lakini hawajui. Juu pesa zao nyingi wanaspendi kwa hao mademu wa tao juu wanapenda sherehe sana, party after party.
Kabisa.
Demu anataka adunge, aende sherehe kila weekend, lazima umpeleke sherehe. Lakini wewe ushago, tick.
Lazima mbona nakwambia no woman no cry. Anaongelea mademu wa town.
Yeah. Bob Marley. No. No woman, no. Israel Vibration.
Another tune coming from Israel Vibration.
Yes.
Hapa Israel Vibration anaongelea about mabackstabber.
Yep.
Yaani kuna marafiki, kuna wale marafiki yani wafurahi ukiendelea.
Ukiendelea.
Yaani kuna marafiki wanajifanya ni wazuri lakini wanakuchimba.
Yeah.
Unacheki?
Hao mabeshte by the way, wako wengi sana kwa jamii ya siku hizi.
Wako wengi sana.
Wanajifanya wanakufurahia, wanakupigia makofi, lakini kumbe ndani yao wamekasirika, hawataki uendelee. Wanakuchimba chini chini. Umepata demu mali safi, lakini ndio hao wanakuja wanachimba chini chini, utashtukia umeachana na huyu dem.
Wanakuharibia kabisa kabisa.
Yeah, hao Israel Vibration anawaambia hao marafiki muepukane nao.
Muepukane nao pia, yani wale marafiki pia wakija kwako wasikie harufu ya sukumani, unajua ni comrade.
Yeah. Yeah.
Sasa unapiga sukuma kila siku. Wasema hii kijana naye amesota sana, kijana ni vegetarian yani. Yaani jamani wanakula sukuma kila siku. Tena ukipiga nyama, wasema siku hizi kijamaa kimeomoka.
Aha. Kimeomoka na kinajifanya kinaringa. Mnataka tukua aje?
Yaani wanaongea kila saidi. Ukivaa tena nguo, ukipiga mtumba wanasema umesota.
Umesota.
Ukipiga luku wanasema uko Illuminati.
Uko na pesa, uko Illuminati.
Sasa nashangaa, yani watu watumie mbinu zote wakumalize.
Ndio leo tunaambia marasta dunia iko hivyo. Lazima utachimbwa kila mahali, utaongelewa, utachukiwa.
Alafu umediscover obviously yule mtu ako chini yako na anakuongelea.
Yeah. Yeah.
Ule ambaye ako juu yake ana yote time ya kuongelea. Sasa ukiona anakuongelea ujue uko juu yao.
Na unajua ule mtu anakuongelea mwenye ako chini yako, anataka pia akue kama wewe.
Anataka kama anakupiga vita unacheki.
Yeah, sasa hiyo excuse yenye ambayo anakuongelea ni ile sasa anataka ionekane pia ako kama wewe.
Ako kama wewe sasa.
My friend, weka bidii. Wacha kusema watu wako Illuminati kwa sababu wamedunga luku. Wacha kusema watu ni maskini juu wanakula sukuma. Hiyo ni fiber amependa kwa siku na angependa akule hiyo kwa sababu ya balanced diet.
Kabisa. Kabisa, tafuta pesa useme watu wa Illuminati.
Yeah.
Saba. Liki liki lava lava su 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 dema bad saba. Unacheki, yani tuko bigger than them, that's wanatuongelelea.
Yes. Yeah.
Hope ujumbe umeingia kwa simu yako. Mimi nikiangalia kwa ile laptop yangu pale Facebook na mcheki Rasta Kid ametune in from Eldoret.
Aha. Aha.
Na mcheki Rasta John akiwa maeneo ya Kitale.
Hapo ehe. Hapo naona mimi kwenye laptop yangu hapo naona Pastor Oliver Sitati kutoka maeneo ya Misango anasema yuko ndani na show imeshika.
Kabisa kabisa.
John Juma anasema pia show iko nice sana. Monis Wafula anasema show iko bien. Alafu napata hapa Humphrey Msuya anasema show iko sawa, muendelee hivyo.
Kabisa.
Iron AK anasema reggae hapo ndani imetushika sana na makasi zake, anasema sherehe tuanze kupiga mapema.
Pia mimi na upande wa kwangu tena nina message ya Timu Monoko kutoka maeneo ya Bungoma, anasema nimchezee ngoma moja ya Bob Marley.
Aha. Yama.
Alafu kuna mwingine hapa anaitwa Embrace Mercy kutoka huko upande wa Nairobi.
Aha. Aha.
Anasema show imebambika sana, akiwa na boy wake tu kwa nyumba, kazi ni kuruka reggae reggae.
Aha. List Rose anasema ya kwamba hao mademu wa town ambao wanajifanya fanya ya kwamba wanataka masherehe na wanataka vitu nyingi, at the end wanafikanga mahali hawaoleki, wanakosa mabwana, wanaangukia wa baba.
Kabisa.
List Rose, uko na machungu na mademu wa tao bwana.
Wenyewe kuna machungu nao.
Sana. Ezra Sudi anasema niamchie moja ya Burning Spear, nitashukuru sana.
Oh.
Itakuja.
Kuna mwingine hapa anaitwa Brian Matias kutoka huko Skata.
Aha. Yes.
Anasema yeye kama anatafuta mwanamke hawezi tafuta mwanamke wa town. Juu mwanamke wa siku moja alikuwa na mwanadada wa town, alipatana naye pale Facebook, ikafika wakati wa kukutana naye akataka akamtumia fare kuja, lakini alikula fare.
Aha. Yeah.
Sasa anaogopa mwanadada wa town. Anafanyisha tu wa date wale wa ushago, ule mwenye anataka kumpata anampata rahisi.
We. Hey. Aha. Daniel Gareti anasema all the way from Malaba ni my date kienyeji. Kienyeji wako poa sana. Kuna siku nilikosa fare akadandia lori na akakuja mpaka tao kunikuta.
Hey, kabisa kabisa. Basi bado endelee kutuma tu ujumbe.
Tukiendelea kuzisoma soma
Itakuwa kusoma kwa baadaye baadaye pale.
na wale wametuma request zao, ngoma zinakuja, usijali.
Zinakuja zinakuja.
Egyptian girl.
Egyptian, the girl I love.
Yama.
Ona umai discover yani kuna msichana tu manze.
Yeah.
Yani mademu yani kwa inbox yake unaona kila time unampenda.
Yes.
Amna na yeye face to face hivi.
Aha.
Bila yani wasiwasi, yani umeisha na uoga. Unaomba tu yenyewe mimi nakupenda. Nataka ukuwe wangu.
Yeah. Aha.
Sasa badala akupatie reason na kwambia yenyewe haiwezi make.
Aha.
Mimi niko kwa relationship.
Aha.
Ama akwambia nakupenda, nakwambia nipatie time nitafikiria.
Yes. Au mademu, mi nikionanga au mademu kitu inawasumbuanga ni ile amekupenda lakini tena haja kuamini, yani bado ni ile bado okay, pia anapenda ule msee ako naye, lakini sasa anasema in case nikubali huyu jamaa na alafu akuja ni disappoint, nitakuwa nimekosa ule msee na nitakuwa nimepoteza zote.
Haja kuamini. Oh.
Sasa akikwambia nikupee time, I think huwa anaonanga kwanza apime pime, aone itakuwa aje, acha nijaribu kumuombako pesa nini in that sasa wakati utampea tu hivi na ana switch off ule jamaa na anarudi kwako.
Oh.
Lakini mademu msikuwa mnatufanya hivyo.
Hadi ama anakuhangaisha.
Yes.
Sasa ama ile akwambia nipatie 3 days na kupea jibu.
Hiyo.
After 3 days tena ukimwendea anakuambia bado nafikiria, unacheki.
Wacha wa 3 days, mi kuna mwenye aliniambia amalize course kwanza na course ilikuwa ina run for 5 years.
Na hiyo anakutesa walai.
Akaniambia nipe 5 years nimalize course alafu tutafikiria kuongea hiyo maneno. My friend, wakati unamaliza 5 years mimi niko na wajukuu. So continue malizing your course, mimi niendelee kusonga mbele. Kama unitaki niambie mapema.
That's why Egyptian anakuambia usiniwaste time yangu, niambie kweli nikijua tutengeneze familia, hata tusikize vile Egyptian anasema.
Yes. Yeah. Yes.
Why am I here just wasting my time, wishing that pretty you'll be mine? Oh girl, I love you. Girl, love you to my heart and soul. Oh girl, I love you. Girl, love you to my
Max Romeo singing the name of the Lord.
So unajua siku hizi bana ni kama uchumi sasa imeleta ngori sana. Siku hizi watu wanajifanya mapasta sana na sio mapasta.
Sana. Hiyo. Tukirejelea story hii tunaangalia story ya Shakahola, my friend.
Shakahola huko.
Kuna pastor anajulikana kama Dr. Mackenzie.
Dr. Mackenzie.
Huyu alafu hapa Bungoma nasikia kuna mwingine anaitwa Yesu wa Tongareni.
Anaitwa Yesu Tongareni.
Au watu bwana, okay, it is business they are running.
Haya ni business hao.
Na sijaisikia mrasta akifanya vitu kama hizo.
Kabisa.
That's why I always respect the Rasta man. I will always make sure that Rasta man wako respected. Kwa maana hawa hawashughuliki na vitu kama hizo.
Kabisa.
Pastor Mackenzie.
Pastor Mackenzie manze amekuwa mkono, yani ajifanye ni pastor bana.
Wa? Kumbe kuna kitu anataka kuachieve. Ni business yake anataka kurun, alafu mwisho amepatikana na ameshikwa.
Kabisa.
Yesu wa Tongaren, okay, hatuwezi jua and we don't judge hao watu wa Mungu. Pengine kuna kitu wana
Sasa mimi nashangaa kama ni unajua mimi naona Yesu Tongareni kama tu yeye, yani kuna vile ako sijui nani tuangaje mind ama tuangaje hiyo kitu.
hao watu wale wame brainwash.
Yani amekuwa brainwash yani kulingana na anajiona yeye ni Yesu.
Yeah.
Yani mwenyewe anajiona yeye ni Yesu lakini watu wanaona ni mtu wa kawaida.
Ni mtoto wa kawaida. So for me yeah.
Basi kama kuna kama ni Yesu, mbona asifanye miujiza? Na vile uchumi iko hivi si ange nini?
Alafu
Tungempelekea huko kama ni pesa anafanya pesa inakuwa mingi.
yeah.
Kama ni chakula hapo tulikuwa tunapeleka mahali gorogoro moja, anafanya inakuwa gunia mzima.
Yes. Yeah. Unajua jamaa nilikuwa namwamini, lakini ilifika time wakasema asulubishwe. Jamaa akaruka.
Akaruka.
Akasema mpaka mwezi wa 7. Na mwezi wa 7 ndio hii imefika. Akiuliza swali ambayo inaonekana ni inafaa ipeanwe jibu ya ukweli, jibu yake inakuanga tu amina.
Amina, amina. Hapa anasema hapa ajibu swali opposite vile umemuuliza.
Amina.
Ati amina, amina.
Alafu bibi yake anaitwa Nabii Benjamin. The name inafaa ipewe mwanaume anaitwa bibi. We?
Lakini uchumi imefanya mambo mengi.
Bwana, we.
Unajua mtu anasota anaonelea akijifanya pastor, kuna vile yani kila wiki atakuwa anatengeneza kitu.
Baada
Yani anajua tu every Sunday
yeah. Atakuwa anaunda.
atakuwa anaunda.
Unajua sasa ndio business peke yake imebaki hapa Kenya, hata dunia mzima acha tuseme hivyo, kwa sababu mtu anaona pengine alisoma course fulani lakini hajafanikiwa kupata kazi, anaamua kutumia jina la kuwa ya kwamba yeye ni pastor, ndio sasa aweze kupata pesa ya sadaka, fungu la 10, na pengine wampelekee chakula kama pastor, na anaanza kuomokea hapo, alafu anaanza kutesa watu.
Yeye ni pastor. Kabisa. Yenye sio unajua bana, sio kwa pastor unaijua ufanyi kazi. Wewe kazi unafanya tu ni every Sunday.
Yeah. Yes, we ni kukaa tu weekdays, then Sunday ni kupreach tu kidogo, alafu sasa unapewa hizo pesa na unaenda unatulia na huwezi lipa ushuru.
Wewe kazi ni kukaa tu.
By the way, okay, your days are numbered. Siku za mwisho zitafika na mtakuwa charged.
Kabisa kabisa.
Singing melody. Na wale mnazaliwa leo, tafadhali muendelee kutuma request zenu za happy birthday.
Kabisa.
We wish you happy birthday.
Wanyuka. Yenye siku ya leo wale wote ambao wana birthday siku ya leo tunawawishia hapa ndani.
Yes.
Hebu tuangalie kwa laptop zetu ambao wametuma message za happy birthday tuweze kuwawish. Bro Sam anasema I wish a happy birthday to my son.
Ah.
Anaitwa Mirmeli. Happy birthday son.
Kuna hapa mwingine naona anaitwa DCI from Kakamega.
Aha.
Leo siku yake ya birthday pia tunamuishia.
Yes. Heri njema kwa wale ambao wamezaliwa leo, kina Adan, kuna Abiod, kuna Abbas, wote ambao wamezaliwa leo.
Siku ya leo sote tunawawishia happy birthday hapa ndani na tunawapenda sana.
Tuna wish exact. Yeah man.
Sherehe wabambe
Mungu Saja aendelee kuwapea miaka mingi na wabariki.
na wabariki.
Alatin, happy birthday bro. Albert Aleng, Alex, happy birthday. Alan, happy birthday. Alafu tuko na jamaa anaitwa Amos, happy birthday.
Eh.
Kate, Amos Makona, Andrew, happy birthday. Happy, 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 happy. Gregory Isaacs.
Rondoa.
Wa.
Acha tusikize hii message inasema aje.
I gave her back the key to my front door, 'cause it seems she didn't care about me anymore. I gave her all the
Yaani ngoma inaongelea yani kuna ule mwana, yani kuna mwanadada yani.
Aha.
Yaani umejitolea na moyo wako wote.
Yeah. Mhm.
Umemwaminia, unasema huyu ndo atakuwa wangu forever.
Yeah.
Alafu baadaye mwanadada kumbe yeye hajakupenda.
Mhm.
Maybe amekupenda sababu ya pesa zako, magari zako na mali yako sasa.
Aha. Pesa, magari. Aha.
Sasa mwishowe wakati anapata yule ambaye anampenda anakutoka.
Yeah. By the na hii kitu imehappen sana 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 huko kwa ma villages.
Eh.
Mwanaume anajitolea anafundisha mwanadada, wewe mwanadada alikuwa amempenda, anampeleka college, anamchukulia course.
Eh. Eh.
Alafu wakati wa graduation, jamaa anaenda graduation ya mwanadada, anapata mwanadada ana graduate, alafu anaingia kwa gari ya mubabas na anaondoka anaenda.
Eh. Eh. Eh.
And then jamaa amehustle kwa muda rasa, amehustle mpaka amemlipia school fees.
Eh.
Wakati ya pocket money mwanadada hakuwa nayo, jamaa anamtumia, mwanadada anamruka siku ya graduation.
Eh. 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 Eh, manze sio poa kabisa.
Surely. Ah, by the way inakuanga heartbreak ingine noma sana.
Eh, heartbreaking noma.
We bwana, you have spent all of your money.
Eh.
Hata hiyo pesa ungetumia pengine kununua kitu ama ujenge kitu ama ujiendeleze.
That's why nasema ati fear women ulidiscover ati Satan iko na letters ngapi?
Yeah. Satan iko na letter 1 2 3 4 5.
Na women iko na letters ngapi? 5 pia.
1 5. Wewe tatu.
God iko na letters ngapi? 3. Na men pia iko na 3. Sasa inamaanisha madem dems are like Satan. That's what manga fear women, fear women.
Yes.
Ogopa.
Fear women.
Yeah. Wacha sasa Gregory kanasema aje?
By the yes.
tonight. I don't wanna be lonely tonight. I said I don't wanna be lonely tonight. But I would rather to be lonely than to live a dirty life.
Hizi burudani unazipata ndani ya Eras FM.
All
101.3.
treat me true
Kama
Ni saa 10 na dakika 27.
used to make me happy.
hapo mahali tunakuwa na reggae mdogo mdogo.
Yo. Hii ndio station peke yake utapata midundo yote ya reggae.
Hope inawabamba.
Yo man.
No, but
Marasta wote ambao hamjakuwa mkianza na sisi mnakaribishwa ndani ya show.
Tunawakaribisha.
Yo.
Lord knows that I don't wanna be.
SMS ni kwa 18900. Fresha Mwamburi, Stella wangu. Kuwa na mchumba wa
Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma.
Unasikia story ya Stella, vile Stella alitesa bana boy child.
My friend. Na unajua hii ilikuwa real story.
Hii ni real story walai.
Fresha Mwamburi.
Yaani Stella kufanya poa.
Ai, Stella. Yaani ukaamua tu kukuja na jamaa mfupi kutoka Japan, Japan.
Mwanadada
Tulipendana kama nyama choma,
Wakati Fresha Mwamburi anaenda kukuchukua uwanja wa ndege, unashuka na mtoto.
hey,
This was so painful.
ilikuwa painful walai.
Yo.
kusomea udaktari.
Stella wangu. Demu ushago hawezi kufanyia hivi.
Eh.
Wako na roho mzuri sana.
Kajitolea kwa roho moja, nilivyompenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja,
Enye mademu siku mnatesa hivyo maboy child. Yaani mtu anajitolea na yake yote.
Imagine.
Anauza kila kitu yake.
Imagine. Pia gari.
Just imagine vile jamaa aliuza kila kitu.
Daughters of Mackenzie. Sisters of Yesu wa Tongaren. Children from Shakahola. Munatesa wanaume bwana.
Mimi sasa alitesa boy child. Sikiza, sikiza.
Ati tarehe ngapi?
Sasa ile tarehe ambayo alikuwa ameenda kuchukua mpenzi wake.
Yeah,
Akapata disappointment mob.
imagine umeoga vizuri, umeprepare andi zako, umeprepare
Hadi mpaka imagine mpaka umechinja kuku kwa nyumbani, umeandaa wachinje kuku. Machapati wamepika.
umepigia ango yako simu kuja twende.
Sherehe yani umeandaa sherehe nyumbani.
Watu wamengoja. Umedunga suti yako mzuri ya kwenda kuchukua bibi.
Umedunga suti yako yani. Umeandaa sherehe.
But Stella si angepigia,
Hadi marafiki zako umewaita mwende mchukue mpenzi.
but Stella angepigia jamaa simu amwambie by the way hakuna venye tutaendelea na wewe.
Angemwambia, angempigia. Angemwambia mapema huyu jamaa ajipange.
Yeah. Sasa akaweka huyo jamaa amespend, jamaa ametafuta kila kitu amenunua akijua kwamba kuna sherehe itakuwa inapigwa hapa home.
Amespend.
Then Stella unamfanyia hivi.
Mbona Stella ulitesa boy child?
Stella, Stella.
Stella, Stella wewe, Stella wewe.
Hata mshondo yako haiendelei.
Ndio yako penye sasa iko inaendelea machozi ya huyu jamaa. Sikiza hiyo story, imagine tu. Imagine sasa ni wewe.
Yeah. Yes.
Sasa ni wewe umetegea mpenzi wako sasa.
Aha. Na
Ona ingekuwa ungefanya nini? Sasa ingekuwa ungefanya nini?
wale tukimalizana hapo. Ningeambia Stella ile pesa zote nimespend kukulipia school fees na kila kitu yenye nimespend kwako, let us talk with this huyu Japanese, I know they have money. Tuongee, tu negotiate ni pesa ngapi nilispend kwako, my friend.
Yeye pesa arudishe. Ama kama Stella mwenyewe alikuwa amepata kazi, mimi ningeenda kwa koti.
Yeah, ningeenda kwa koti ni file.
Ningeenda mahakamani.
Yes.
Nielezee vile Stella amenifanyia.
Kwa sababu I have spent na umeniharibia time.
Hizo pesa nilipe, hizo pesa nimespend mimi nikijinyima.
Yes. Nimeharibu time yangu kukufikiria wewe nikijua kwamba ukitoka huko nitaoa. Sasa wewe umeacha nimezeeka, wale wenye walikuwa wananitaka nimewakataa juu wewe uko Japan.
Kabisa. Umewakataa, ni imagine au mademu wako wanakutaka umewakataa wote.
We Stella bana, Stella lazima alipe.
Hiyo disappointment ogopa.
Lakini spanajia ushaigundua au mademu wanakuanga don't care. Hata huyu Stella aambiwa maneno kama hiyo, yeye bado tu ataendelea na ule jamaa. Alafu yule jamaa pengine kuja amwache, dem tena ataoga na anarudi soko.
That's when you discover uko na demu hivi kwa nyumba.
Yeah. Yeah. Yes.
Juu huyo ni wako.
Yeah.
Once ametoka hapo,
Ni wa umati.
ujiulize swali moja, huko barabarani unakutana na mwanadada mrembo, unamsimamisha. Na ujiulize pia wewe ni wangapi kumsimamisha?
Wako.
Sio kama unaweza kuwa 50 ama 30.
Imagine. So,
After ujue tena wewe, ujue pia wewe ni wangapi kumtext usiku kumwambia unampenda.
So unamaanisha ule wako pia mwenye ako kwa nyumba wakati anatoka huko nje pia anasimamishwa. So
Pia ndio pia atasimamisha. Sasa ni yeye kama anakupenda ajirespect. Ni hivyo.
So ujue kwako kusimamisha wenyewe, wako pia anasimamishwa ukikula wenyewe wako pia anakuliwa.
Pia wako anasimamishwa. Pia wako anakuliwa. Inakuanga hivyo sasa.
Hiyo ndio story za dunia siku hizi.
Na hivyo ndio siku hizi hivyo, tit for tat is a fair game.
What? Hey.
Lloyd Lavender. One Little Mistake.
Kevin Zao, huyu ni Mkenya alimba hii ngoma.
Si kama ni Mkenya. Kevin, anaitwa Kevin Zao.
Yeah. Na msikilizaji, usisahau ya kwamba tamasha ya reggae itakuwa inaandaliwa hapo KICC tarehe 7, siku ya 7/7.
Alafu pia wale wa Andonius Lounge kama kawaida tunakuanga pale. Tunapiga reggae pale.
Yama.
MC spannerJay alongside DJ Drex.
Sawa. Tunazungumza na kiongozi ambaye anasimamia masuala ya studio Evanso kuhusiana na ratiba na mipangilio hapa studioni.
Ona ile ona ngoma inaongelea, ngoma inasema hivi.
Ya.
Huyu jamaa sasa kama alikuwa amewekwa na mama ama demu yake ndiye alikuwa na kazi mingi kumliko yeye.
Aha. Yo. Aha.
Yaani anasema alikuwa ametoka, alienda kazini.
Yo.
Kurudi jioni akapata nguo zake zote zimetolewa kwa nyumba, zimewekwa hapo kwa gate. Sasa anashangaa shida. Ukiona inamaanisha
Wee, hiyo ni mumama bro.
ama inamaanisha yani pia uko na bibi wako, hakikisha uko na kazi kubwa kuliko bibi yako.
Yo. Usikuwe tu kila siku una spend, bibi yako ndiye ana spend hata kama ako na kazi.
Sasa bibi yako na
Imagine, wacha nikwambie spannerJay, pesa ya bibi yako ni yake.
ni yake.
Pesa yako ni yenu nyi wote. Sasa wewe mrasta ambaye unatusikiza hapo nje, Hata kama bibi yako anafanya kazi, ana earn mshahara mzito kukuliko, respect kazi yake kwa sababu hiyo pesa ni zake.
Eh. Eh.
Wakati ataspend tu pesa kidogo, hata kuspend tu pengine hata tuseme 20 bob kununua mboga tu sukuma, atakuwa anaambia kila mtu kila siku, "I'm the one who always spend."
Eh. Eh.
Na ni ukweli wanadada, hata mkinishambulia kwa mitandao, nyinyi mkinunua kitu kidogo tu, ni nyinyi kila siku mtakuwa mnasema kama sio mimi hatukai, kama sio mimi hatukai.
Hii ni ukweli. Mnasema tu bibi bwanangu hapa anini majukumu. Lakini umediscover yani bibi mshanga na wanadada, yani hakuna kazi kubwa kuliko anakudharau wewe.
Yeah. Exactly.
Yaani ndio si wa maana.
Yeah.
Anaweza kuachia mtoto.
That's why ushai realize hao wanadada wamesoma sana, wako na mishahara kubwa kubwa, mostly wako single.
Wako single line.
Angalia ma CS.
Jua kuna maringo mingi hata love kwa yani hata time ya kuwa na wewe kuonyesha love hakuna.
Yeah. Yeah, hata wanaume kuwa na pesa aje utaona ule, kwa sababu utajua mnafanana, mnalingana.
Hautamuona. Eh.
Bed mnataka mtandikiwe na maid, mtoto mnataka akae na maid, kwa sababu kila mtu ako na pesa, hakuna mwenye anaweza fikiria ya kwamba masuala yanayohusikana na nyumba inafaa kutekelezwa hivi na hivi.
Eh. Eh.
So wanadada, please tekelezeni majukumu yenu, hata kama uko na mshahara kubwa kabisa, tandika kitanda bwana. Pesa huisha, mapenzi huendelea.
Kabisa. Pesa huisha. Eh.
So respect your marriage.
Respect.
Yo.
So acha tusikize huyu Kevin Zaula na historia yake.
Wacha wachambue.
Make a little mistake. Are you really gonna wash up with love life? Think it over, darling, give me a break. I don't wanna be my true love.
Bushman, brand new second hand.
Acha tusikize hiyo ngoma.
Yomo.
I think ngoma ni dedication kwa wale wanadada ambao wanakuwa na maringo mingi.
Tuambie kwamba maringo isha.
Lakini nimediscover yani kuna wadada, kuna mademu wako na maringo fulani ukiwagotea wanakulenga, unawaambia hey, hata mpaka wanafanya hata kufanya madharau fulani.
Na anakulenga. Alafu Ras spannerJay, ushaigundua wadada wanakuanga na maringo, mostly wengi wanakuanga wamevaa specs.
Ah. Eh.
Ule mwanadada amevaa specs, by the mimi nawachukia sana juu nishafanya statistics.
Wako na maringo sana.
Ako na maringo na ajue ni mgonjwa, macho inamuuma.
Najua ni mgonjwa macho. Eh, ana nashangaa.
Yeah, mwanadada tulia.
Pia tulia.
Anaringa na simu imepasuka screen.
Eh, simu ipasuka screen.
Wakati utamrudisha box atakwambia simu yangu imepasuka screen.
Anaringa anatumia simu ya mkopa.
Exact. Ila
Eh, yani ana pata mwanadada anakuringia na anatumia kwanza anatumia Samsung ya mkopa.
Imagine, alafu anaringa. Mbona uringe?
Ajua ni brand second hand.
Hiyo urembo ni moshi na inaishanga, ni kama maua hunyauka.
Urembo itaisha. Inaisha. Eh.
So please, maringo achana nayo.
Maringo achana nayo.
Mtu akikusalimia mjibu, haujui intention yake ni nini.
Mjibu ujibu maybe hata pengine atakuwa kwenye ofisini na utahitaji kazi na yeye atakuandika.
Yeah, hata pengine anasalimiwa na jamaa, pengine ni boss ama ni jamaa kuna connection ya job.
Sasa maringo muache. Unajua kuna dada kubwa, yani kuna dada fulani kwa intention fulani, ana unaona tu pengine kuwasalimia ni kama unawataka na maybe hata huwataki, ni salamu tu unawapatia.
Yeah, hiyo ndio akili yao siku hizi. Ukimsalimia unamtaka.
Ama maybe unataka namba yake, mko ma friend for status viewing, lakini yeye tu kitu kwa mind yake tu ni wewe unamtaka.
Lakini sasa anafikiria anataka mkue kwa relationship.
Na si hata unaona plan kama hizo.
Si hivyo wanadada, mtu kukusalimia, mtu kuomba namba yako, mwingine anataka kuwa friend, anataka kuview status zako, mwingine anataka kukuintroduce pengine kwa kazi.
Sio hivyo. Kabisa, sio hivyo. Kabisa kabisa.
So please, wacheni madharau ndogo ndogo, tumia simu ya mkopa vizuri.
Eh.
Siku hizi hawanyimanangi namba na hii uchumi, namba siku hizi wanapeana tu.
Eh. Uchuma nyumbani namba. Kabisa.
Hata siku hizi hampeani wrong number juu ya uchumi. So unaringa hapo nini?
Ah. Unacheka, unajua ukienda kwenye nyumba ya Rasta huwezi ulize ni nyumba ya Rasta. Action tu.
By the
Ona, sasa nikuuliza unataka kujua nyumba ya Rasta nini itakuonyesha ni nyumba ya Rasta.
kitu ya kwanza, kalenda.
Kalenda.
Kalenda unaweza ona ya kwanza hapo ni ya Bob Marley, picha ya Bob Marley kubwa imetundikwa hapo.
Ama ya Lucky Dube.
Ama ya Lucky Dube, ama ya Burning Spear, ama ya Culture.
Ama Burning Spear. Ama ya Culture.
Kitu ya tatu, utaangalia hapo kwa msumari fulani kuna belt zinawekwa hapo.
Eh.
Belt imetengenezwa na bendera ya Jamaica. Kuna bangles hapo, kuna maavini kubwa moja imeshonwa na uzi ya Kijamaika.
Eh. Afu ngoma anazicheza kwa ufa yake ni reggae music.
Ni reggae music sasa hapo. Rastaman ni watu ambao wanakuwa
That's why nani anakuambia, that's why huyu anaitwa Natural. Huyu mwimbaji anakuambia in my house there is a picture around the wall.
yeah man.
Ani kama unataka kujua ni Mrastafari, unaona tu action vile ana behave na picha ambazo ako nazo kwa nyumba yake.
Yes. Na
Obviously unaenda kwa nyumba ya picha ya Diamond.
aha, huyo ni mtu anapenda bongo.
Utajua sio, utajua ni mtu anapenda bongo.
Huyo ni mtu anapenda bongo my friend.
Eh.
Diamond, Mbosso,
Ah.
Mbosso, hao ni watu wanapenda bongo.
Sina earphone.
Alafu Ras spannerJay, kuna kitu inasumbua marasta sana ama watu wengi sana ambao wanasikiza reggae. Is it a must mtu kuwa rasta lazima smoke weed?
Sio lazima.
Aha.
Umediscover kama mwimbaji Lucky Dube ambaye tunacheza ngoma yake hapa.
Yes.
Lucky Dube ni mrasta ambaye alikuwa holy rasta. Hakuwahi onja hata pombe hata kidogo.
Aha. Ish.
Hata bangi hakuwahi vuta.
May he rest in eternal peace.
Ona, unajua jina la Lucky Dube pia inatokana aje?
Aha. Yeah.
Lucky Dube mama yake kila time alikuwa akizaa mtoto anakufa.
Tuambie. Aha. Yes. Aha.
Kila time akizaa mtoto anakufa.
Aha.
Sasa vile alizaa Lucky Dube, Lucky Dube alikuwa mgonjwa sana, alikuwa mdogo, kidogo akufa, lakini sasa vile alipona, kamuita Lucky.
Aha. Oh. Aha.
Yaani sasa unaona.
Aha.
No, Lucky Dube alikuwa yule mrasta ambaye ngoma zake zilikuwa na message sana.
Aha. Sasa kuzaliwa kwa Lucky Dube kinatufunza sisi kama marasta, huenda ukateseka ukitafuta kitu fulani kwa muda sana, lakini at the end Saja atakuja kukusaidia na utakuja kuwa mtu mkubwa kwa hii dunia. So never give up in life.
Kweli msaidie.
Yeah, man.
Tena usikia Lucky Dube anakuambia it's not easy.
Yes, lazima kung'ang'ana bro, kujituma.
Wewe lazima struggle ujitume.
Sio kila saa unakosa kitu unataka kujiua. Wewe ni mtu unafikirianga tu kujiua kwa sababu dunia imefika mwisho. Lazima ung'ang'ane my friend.
Lazima ung'ang'ane.
Tumia akili ung'ang'ane uweze kufanikiwa.
Ona pia ujue pia siku zote, ujue siku zote utakuwa na pesa.
Yeah, man.
Inafika situation fulani hiyo pesa hauna.
Yes.
Hata sasa sometimes unalala njaa hata siku 3, siku 4 hukuli chakula.
Yeah. By the hakunanga mwanadamu kamili. Kila mtu lazima apitie shida.
Hata president Ruto pia kuna inafika mahali pia amesota. Si siku zote atakuwa tuna pesa.
Yeah. Yes. Hata ukiwa na pesa lazima kuna tu wakati utakosa tu kitu kidogo tu ya juu kujaza hiyo pesa uweze kununua kitu fulani.
Kabisa.
So usijiue kwa sababu hauna pesa.
Kabisa. Usijue.
Usijiue kwa sababu ya mapenzi. Yeah, man.
I remember the day I phoned mama on the telephone. I told her, Mama, I'm getting married. I could hear her voice from the other side of the telephone. She was smiling. Then she asked me a question that I don't the answer. She said, son, did you tell him that you know her? I said, Mama, she's the best.
Hapo Lucky Dube anasema ati ngoma anasema umesikia message vile amesema, alikuwa anasema alipata mwanadada ambaye ni mrembo.
Yeah, man. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Akamuoa na akaeleza mama yake kuwa ampata mwanadada.
Uh-huh.
Sasa alikuwa anaongea na mama yake kwa simu.
Uh-huh.
Mama yake akafurahia sauti ya mwanadada.
Uh-huh.
Na baadaye huyo mwanadada akamuacha.
Uh-huh. Yeah.
Sasa anashindwa vile sasa yule mwanadada alimwacha. Sasa pia mama yake anampigia simu.
Akashinda bila aka mwacha.
Sasa anashindwa tena mama yake mwanadada alimuacha.
Na baada unajua hii kitu iko sana miongoni mwa vijana hapa, hata tuseme tu pengine kwa ma colleges, universities,
Mwa vijana sana. Kwa ma colleges hapo, yani sasa unapata tu mrembo hivi na usha introduce kwa mama yako.
usha introduce hiyo kierere, achaneni bwana.
Hiyo kienda achana na uko na mwanadada kabisa mzoeane na yeye.
Yes, utaintroduce, kumbe una introduce gaidi mwenye ajali, alishaacha wengi, ameongea na mama wengi wa vijana wengi.
Kabisa.
Sasa wewe unafikiria uko na muintroduce mama yako atafurahia, kumbe una introduce mtu ako kwa safari, anajua kitu anataka kwako na atoweke. Wacha kudisappoint mamako.
Usidisappoint mama yako tafadhali.
Yeah, mamako asikuite tu malaya na kumbe wewe ni kijana mzuri.
Ni vyema ujue mwanadada vizuri kabisa.
Yeah.
Ndio at least hata ukimintroduce ni ujue yule mwanadada mwenye ako na heshima, mwenye anaweza katia bidii.
Yes.
Ukipeleka pale nyumbani anaweza kafanya kazi, si hata akasirikia mama yako na kuonyesha mama yako kiburi.
Alafu aha. Alafu Spana, ningependa kuuliza ni muda upi ambao bila shaka kama uko na date itatake how long ndio uintroduce hiyo dem hata ndio umpeleke kwenu? Inaikuanga how long hivi?
Wacha sema kama ikienda sana, sema miaka 5 hivi.
Ah, hiyo si nyingi. Miaka 5. Na okay, na ukipata mwanadada pengine mko mna date, alafu akuje siku moja akwambie mimi nataka kwenda kwenu. Nataka nijue kwenu.
Unajua sasa hapo umekuja vizuri. Sasa unajua sasa kuna tofauti ya wewe kuintroduce na mwanadada mwenyewe ataka kuintroduce.
Aha. Yes. Wewe mwenyewe kuintroduce. Kuji.
Unajua mwanadada hapo, mwanadada ataka kuintroduce kwa kumaanisha yeye amekupenda sana na kuna wasiwasi na wewe unaweza kumwacha anytime.
Aha. Aha. Aha.
Sasa nataka wazazi wako wajue wewe ndo wake.
Aha. Na akitaka akisema hivi anataka kujua kwenu, kumbe intention yake ni kutaka kuona background yako, aone kama nyinyi ni masongo ama aone kama nyinyi ni maskini. Alafu akifika kwenu aone nyinyi ni maskini na tena anajitoa.
Pia mimi nimediscover kitu moja, unaona kwa mwanadada, usimsifie kama nyinyi kwenye matajiri, usimwambie siku tuko na gari, tuko na shamba, tuko na unaona, usimwambie vitu kama hizo.
Yes. Aha. Eh, mwambie tu ukweli. Yes.
Hata kuzaa kwenye mkoje, yani akienda kama surprise.
Aha.
Unaona siku tu hata usimuelezee kwenye vile kuko, yani muelezee kwenye sasa ni watu wa mashida mashida.
Yes. Aha.
Uone reaction yake.
Yeah.
Kumbe nyinyi ni watu wa mashida mashida, ukiona reaction yake sio poa, ni kama anakasirika, ni kama afurahi.
Yes. Na hii kitu ina happeningi.
Jua mwanadada yeye hakupendi, anapenda pengine mali yenu.
Pesa ama mali yenu, anataka akae mahali iko mzuri. Na pengine wazazi ndio wanaharibu hao watoto. Mzazi anaambia kila siku jioni, akawa wakati amekaa na watoto wake, anaambia wanadada, mimi sitaki muoleke kwa mabwana wenye hawana kitu. Sitaki muende kwa hizo familia pengine zenye hazina kitu. Nataka muende kwa hizo familia kubwa kubwa, ndio si nasi tukikujako huko tunatendewa vizuri. So wazazi, please mislead watoto.
Ni hivyo.
Mapenzi, mapenzi, yeah, ni yes.
Msislead wanadada. Unajua mapenzi, love, unajua love is different. Love, unajua haina haja ya kujiforce kwa ule mtu kwa sababu ya mali umpende.
Yeah. Yes.
Na umpende na nyinyi mpendani.
Na
Hapo ni leo tupende yule mtu ambaye hata kama hajiwezi, lakini ni true love.
yeah.
Unajua true love ni ya maana sana.
Yeah, na mimi kitu ningependa kuambia nyinyi wasee, kama unapenda mwanadada kindly mpende na roho yako, alafu hakikisha ya kwamba unampima pima.
Kabisa.
Usikuwa unamwambia kila kitu about yourself kutoka kwenu. Don't fake life. Usimwambie mko na gari na mko na wheelbarrow.
Kabisa.
Usimwambie mko na pikipiki na mko na baiskeli.
Kabisa.
Mwambie tu ukweli venye iko. Kama kwenu ni maskini, mwambie tu by the way sisi tuko hivi na hivi, pia ajue uwezo wako. Ndio in case wakati anataka kukuitisha pesa anaanza kufikiria, anasema, huyu boy wangu aliniambia huku kwa hawana, huku hivi ni sasa nitaanza aje kumuomba pesa.
Kabisa.
Nyinyi wenyewe ndio mnajiangusha. Unajifanya life yako iko juu, unapea mwanadada pesa, unamwambia venye kwenu kuko, alafu akikuitisha pesa unaanza kusema mwanadada anapenda pesa.
Sasa kila kitu vile anasema.
Yeah man.
Sasa tuone ni habari nisikia moja tukimaliza.
Eh.
Kwa hii. Hapo huko socket.
Oh, hapa hivi.
Tani ya pause kwanza.
Lucky Dube.
Sasa wapenzi wasikilizaji, tunamalizia na ngoma ya Identity ya Burning Spear.
Yes. Identity.
Burning Spear anakuambia you can't change identity of Rasta.
Yeah man.
Unajua hadi kuna wale watu ambao wanajaribu yani kupiga Rastafarian vita.
Yes.
Juu sasa ni mrasta, hawakufurahia, hawakutakia, wanaona ni mtu mkora. Wewe ni violence kwa community yani.
By the yeah. Na kuna tu wazazi wengine wakionanga kijana okay, ako na ile talent ya kuwa mrasta, pengine kuimba ngoma za reggae, hawezi msupport. Anaonanga mtu mrasta ni mtu mkora.
Pia kuna wazazi wanaonanga, hata kuna wazazi huwa wanaona ati sijui ukipenda reggae, wewe ndiye mtu ambaye unavuta bangi.
Yes. Yeah.
Yaani hata kama mtu anapenda reggae, yani kuna ile reaction one taking, wanasema huyu kijana anapenda reggae. Huyu kijana ni kani mkora, huyu ni mkora huyu.
Yes, anavuta bangi. Aha.
Mpaka anaambia watoto wake, nisikuone ukitembea na huyu kijana, huyu kijana atakuharibu, atakupea bangi.
Aha.
Na hata maybe hata uvuti bangi yenyewe.
Yes. Na sasa mimi ningependa kuambia watu ambao wanatusikiza ya kwamba kama mtoto wako anapenda reggae, si lazima ati anapenda bangi. Mtoto wako akiwa rasta si ati ni mtu anavuta bangi. Can you support the talent of your kid?
Sio hivyo.
Kwa sababu haujui kitu gani iko ndani yake.
Kabisa.
Atakuwa mtu mkubwa kama kina Lucky Dube, Burning Spear, kina Isaac Gregory, watu wengi sana ambao wamefanikiwa kwa maisha. Yeah man.
Acha tusikize Burning Spear tukimalizia show yetu ya reggae.
Yeah man.
Mimi nawashukuru nyinyi wote ambao mmetune in hadi tamati.
Yes, mumetukeep company.
Pia ningependa niwakumbushe niko na page yangu pale Facebook inaitwa MC spannerJay. Fikeni pale mnifollow.
Yes.
Pia pale YouTube pia mnifollow MC spannerJay TV, msubscribe pia pale TikTok.
TikTok. Yes. Yeah.
Na pia nawapata wapi?
Mimi napatikana pale Facebook kama Fellode ama Journalist Felix ama Charlie Fello. Unaweza ni follow pale alafu tukapiga story kwa maposti ambazo naekanga. Pia unaweza ni follow TikTok kama Fellode @Fellode254. Kuna ngoma, kuna videos naweka pale, nitaanza kuwapakia ngoma za reggae nikidance. Pia mnaweza ni follow Instagram, najulikana kama Fellode. Hapo pia mnaweza ni follow. Ningependa kuwashukuru wasikilizaji wetu ambao mmetukeep company hadi siku ya leo ama saa hii, ikiwa ni saa 10 na dakika 50. Umeendelea kukua nasi kama msikilizaji mwema, msikilizaji bora. Na pia spannerJay, ningependa kushukuru kwa siku ya leo. Show yetu imekuwa moto, imekuwa bien.
Kabisa. Pia nami nimekushukuru sana kwa kuwa pamoja nami.
Asante bro. Aha.
Pia tena kesho tena tutapatana.
Ya masaa kama hii.
Wacha tumalize na Nothing But Prayer ya Senzo.
Tukiondoka tunawaletea prayer ambayo bila shaka ni maombi.
Lazima tumshukuru Jah.
Yeah man.
Juu ametusaidia, tumepiga show, imekuwa lit, imekuwa fiti.
Yes. Aha. Aha.
Lazima sasa tusikize ya Senzo.
Wale wote mmetuma SMS, kama sijasoma yako, kesho ni siku.
Kesho pia ni siku.
Yeah, man.